Kimenuka, wanaoondoka Yanga hawa hapa. Klabu ya Yanga imesema kuwa inasubiri ripoti ya kocha wao mkuu Miguel Gamondi kwa ajili ya kufanya maamuzi ni wachezaji gani waachwe na wachezaji gani waongezwe kwenye kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao. Hayo yamesemwa na meneja wa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe wakati akizungumza kuhusu kuelekea usajili mpya wa msimu ujao, huku akisisitiza kuwa nyota wao wanaohitajika hawataruhusiwa waondoke hata kama ni biashara. Na nukuu maneno yake. Kama ambavyo alizungumza rais wetu Engineer Hersi Said, wachezaji wote ambao ripoti ya kocha wetu Miguel Gamondi itakuwa imeelekeza wabaki watasalia kwenye klabu yetu. Yanga tupo kwenye level ya hali ya juu na weledi wa hali ya juu. Unapokea ripoti ya kocha kisha viongozi wanakuja kufanya tathmini. Kwa hiyo wale ambao kocha atawahitaji kwa ajili ya msimu ujao watasalia hapa. Huwezi kuwa na maono ya kutawala soka la Afrika halafu kila msimu tukawa tunakubali kuachia wachezaji wetu bora. Tunafahamu soka ni biashara, lakini pia klabu ina malengo yake. Kwa hiyo lazima biashara iendane na malengo ya klabu. Malengo yetu ya msimu ujao tumeshaainisha ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hasa klabu bingwa barani Afrika. Achana haya ya Ndondo Cup. Kuyafikia hayo malengo lazima tuhakikishe tunasalia na wachezaji wetu bora na tunaongeza nguvu, amesema Ali Kamwe. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, lakini kama bado hujasubscribe basi unapitwa na mengi kweli kweli, na ili usipitwe na hayo bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_Mubashara. Langu jina ni Sanifa Khalifa.